Ye na bale bale mondonda banacho ina bakomba mangu milonge majido paka bilonda nahakikisha babele a banalela no base a lumbaka nina bakomba ibe anyemu omone a no imana nina kwila no base abanalila no bakabela bafule byane bilinge wibombela ineo no kyangara ombe na kocha bato bale motocha beni washichomba makala kumbe aleobe na onda ekyo mishingai bambwele nokonda chingai nechwisa ocha kamosijo karingai nikikwamba yofingai nikuvishe pete unipende kesho zaidi ya jana na leo. Nakupenda sana my baby my girl oh nose.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Yes, Digital Prince kwenye kamera niko na director Sake. Karibu nikujuze yajayo yafuatayo kwa siku ya leo. Bwana, fanya kusubscribe, like, comment channel yetu One Day Yes. Tunapatikana kwenye platform nyingi sana, Facebook, Instagram, TikTok. Fanya kusubscribe to follow. Bwana, leo niko na msanii pendwa na mtakwenda kumjua, mtakwenda kujua ametokea wapi na mtakwenda kujua status yake nzima, ameoa hajaoa, mtakwenda kumfahamu kutoka hapa hapa One Day Yes. Blaza, mambo vipi?
Kawaida.
Kama kao.
Kawaida sana.
Unyama.
Unyama umejaa.
Naona umepoa kaka.
Unyama mwezi nini?
Yes, labda kwa jina lako unalofahamika almaarufu nani?
Naitwa Jay Dollar.
Jay Dollar. Se, vipi ndo jina lako la kuzaliwa nalo vipi?
Ah, hilo jina la kazi.
Jina la kazi.
Yeah.
Labda Jay Dollar ilikujaje?
J imetoka kwenye jina langu, ni herufi ya kwanza jina langu, naitwa Jackson Raymond Meo.
Yeah.
So kwenye Jackson ndo imetoka hiyo J.
Yes.
So Dala imetokana na ndoto zangu.
Yeah.
Yani ndoto zangu ambazo huwa nafikiria siku moja nije niwe huko mbeleni. Huwa natamani sana kuja kuwa mtu mkubwa sana. So nikafikiri ni kitu gani ambacho ni kikubwa sana hapa duniani, nikaona pesa.
Yeah.
Sasa pesa vile vile zinazidiana thamani.
Ndio.
Kuna mashilingi, makwacha, kuna sijui mafra.
Yeah.
Sasa kuna dola na zinginezo.
Yeah.
Nikaona dola ni pesa ambazo zinatumika popote. Na zimekaa kwenye mfumo wa ndoto zangu yani. Na mimi huwa napenda yani siku moja nije ni popote yani. Niwe popote nifike ya.
Ndio ikaja kuwa Jay Dollar.
Jay Dollar.
Vipi kwenye ndoto zako ushakuwa sehemu gani?
Yani bado sana.
Bado sana.
Sana.
Si unatisha sana.
Yeah.
Jana kama tunavyojua wewe ni mgeni hapa kwetu Checheni.
Yeah, mimi ni mgeni.
Pande zipi ambazo umetokea huko?
Natokea Malawi.
Malawi.
Mhm.
Se, karibu kwanza.
Asante sana.
Sina labda kitu gani ambacho kimekuvutia sana hapa kwetu Checheni?
Sana.
Sanaa.
Yeah, sana imenivutia sana hapa.
Yeah, labda ndo mara yako ya kwanza kuingia hapa ama ulianza hapa afu ukatoka?
Mimi nilizaliwa hapa. Nilizaliwa hapa, sema misukosuko tu ya maisha. Wazazi wakaona no, tuhame, ikabidi tu move kwanza kidogo.
Yes.
Mhm.
Na labda kwenye kazi yako ya muziki unafanya ngoma aina gani? Ni rapa au R&B?
Mwanzoni nilikuwa rapa. Yani kwanza mziki kwanza. Niliingia kama rapa. Ila alipofika hatua ya mimi kuwa kama mimi ndo nikaingia kwenye afro.
Yeah.
Ila nilikuwa nafanya tu afro R&B vya kawaida tu. Ila sasa hivi nimebase sana kwenye afro bembe.
Yes.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza, kwa hiyo tuseme licha ulianzaga na rapa lakini wakikupatia unaweza ukachana tena.
Naweza nikachana vizuri sana.
Unaweza ni ukanichania hata kidogo hapa kama dakika moja tu.
Haina noma.
Maisha kwako.
Ye, na bale bale mondonda banacho ina bakomba mangu milonge majido paka bilonda nahakikisha babele a banalela no base a lumbaka nina bakomba ibe anyemu omone a no imana nina kwila no base abanalila no bakabela bafule byane bilingeti bibu ela.
Unatisha sana kaka.
Asante sana.
Hiyo ni ngoma yako ambayo ushawahi kuifanya au vipi?
Hiyo ni kati ya mistari ambayo nilikuwa natunga huko zamani sana.
Kwa hiyo ni zamani.
So naikumbuka.
Sio, unatisha sana.
Asante sana.
Vipi na kama tunavyojua ulikuwa hapa awali ama ulizaliwa hapa, after hapo ndo ukatoka ukaelekea Malawi. Vipi kwa huu msimu ambao umekuja, ni kitu ambacho ulikikuta kwa wanawake hapa kwetu Camp kikatokea kuvutia sana?
Kitu ambacho nimeikuta hapa camp.
Upande wa wanawake kilichokuvutia haswa?
Kwa upande wa wanawake sijawacheki sana, ila nimeona mabadiliko. Mabadiliko kiasi kwamba pamba, wanavaa vizuri na wanaishi kinamna fulani, yani kwa kujikubali, tofauti na huko miaka ya zamani. Yani tulikuwa kama
Hawanielewi fulani.
lakini sasa hivi ukiona peace unaona peace kweli, peace la mjini kweli ya.
Labda neno moja kwa madada wa camp.
Ya, waendelee kuzingatia brand. Brand ni kitu kizuri sana. Ya, so kibaya tu ni ile unazingatia brand afu unajichanganya kwenye matabia ajabu ajabu, kwa sababu sifa nazo zinaharibu. Yeah.
Lakini tukirudi kwenye kazi ya muziki hapa kwetu chini kuna wasanii wengi sana, kina Jugumani, Deki, Folo Bugatti, Frank Sio na wengineo, kina Bob, wote ni wasanii. Labda upande wako ni msanii gani ambao wewe unatamani kufanya naye kazi?
Mimi msanii yeyote natamani kufanya naye kazi.
Msanii yeyote.
Yeyote, kwa sababu kila mtu ana ladha yake. Pengine watu wanaweza wakasema, kwa nini asimtaje tu fulani kwanza? Kwa sababu mnamuona ni ndo mkubwa. Ila ukweli ni kwamba kila mtu ana ladha yake, na naweza nikatoa mfano ulio hai ni kwamba malengo ya chumvi kwenye mboga ni kuifanya mboga iwe tamu, na malengo ya sukari kwenye chai ni kuifanya sukari iwe tamu. So ni vitu ambavyo vina ladha tofauti, lakini lengo ni kuwa tamu.
Ni moja.
So yeah.
Unatisha sana.
So kila msanii ana ladha yake na lengo letu sote ni hili. Kwa hiyo yeyote mimi napita naye.
Ningetamani kujua lifestyle yako, labda umeshaoa au vipi?
Mimi kuoa nishaoa na mke kabisa.
Una mke sasa? Umekuja naye ama umebaki huko huko Malawi?
Kidogo nimemwacha ili nisome mazingira vizuri. Kiwaje namwambia mama watoto njoo huku.
Sio, unatisha sana.
Asante sana.
Kwa sasa hivi sema una mke, mambo ya mademu vipi?
Madem, kwa sababu mimi mwanaume bana, so ni hivyo tu.
Hiyo ni lazima.
Ni lazima kivyovyote.
Lakini tukiangalia hapo kwetu Checheni ni sehemu ambapo yani ni kama sehemu tumefungiwa sehemu fulani, afu Checheni kuna mambo mengi sana mazuri na mabaya, kuna kiki za huku na kule, mambo yanakuwa mengi. Labda upande wako ni kitu gani ambacho hujakipenda kabisa kwenye mazingira?
Ambacho sijakipenda kwa sana,
Yani sanaa, upande wa wasanii, wa waigizaji, yani sanaa nzima.
ambacho sijakipenda mimi ni mivutano ni mingi sana. Of course kiki zinahitajika sana kwenye kazi na ushindani unahitajika, ila sio ule yani inafikia hadi hatua like unajua sijui nisemeje, kwa sababu upinzani kweli ni kitu kizuri, maana huwezi kumjua Mungu wasipokutajia shetani. Shetani kafanya hivi, kawalaghai watu wakala tunda. Wanamzungumzia kwanza shetani, na maana kuna upinzani, kuna Messi na Ronaldo, kuna Simba na Yanga, ila upinzani wao sio wa kiasi kwamba mtu unapata connection unambania mwenzako. Kwa mfano, kwa ninavyoelewa game la hapa ni kwamba wale wapinzani, mmoja akienda huko akikutana na connection kwamba bro, tunahitaji wengine wanne wako kwenu kama wewe, yaani kuna uwezekano mkubwa sana wa mtu huyo kuibania hiyo. Kule hakuna, unaona? Sasa hiyo sio sawa. Kule ni mimi tu, sasa sio poa. Unajua pamoja na wewe kuwa wewe, kuna wengine labda wana ladha zao bana. Wanaweza wakafiti huko. Kwa hiyo ni swala nzuri sana la kupeana ushirikiano pamoja na kuwa na upinzani au ushindani. Yeah.
Yaani tuseme kuna upinzani wa kwenye kazi, lakini sio upinzani mpaka kubania riski za mtu.
Hiyo sio sawa.
Sio vizuri.
Tushindane kazi, anatoa kazi kali, mwingine anatoa kazi kali, mabishano sijui nini, hapo ni fresh.
Ila tukikutana mambo ni shega. Tuna share vitu fulani, lakini kwenye kazi
Unajua sanaa inahitaji vitu vingi kaka. Sanaa inahitaji vitu vingi. So kuna vitu tukiweka mawazo yetu sana kwenye kubifu, eh? Kuna vitu mimi naweza nikahitaji kujifunza kwa mpinzani mwenzangu. So akili nikiwekeza sana kwenye upinzani, hata kitu ambacho ni haki ambacho anaweza akaniambia kama wazo kunishauri, mimi nikachukulia sio chochote, kwa sababu tayari mindset yangu nimeweka kibifu. Kwa hiyo mtu ambaye ameset mind yake kwenye beef, hata umshauri nini anaona kama tope tu, kumbe kuna point ambayo kimaisha inaweza ikamsaidia kesho.
Ya, labda ningeomba ushauri kidogo kwa wanasanaa wote hapa kwetu Checheni, labda unaweza ukaweka vizuri kidogo kwenye maneno mawili au matatu.
Waendelee tu, wapambane, wako freshi, sema tu wajifunze na waangalie kesho, yani tusibaki hivi, maana mziki ni muda mrefu sana tunafanya mambo yale yale. Kwa hiyo ni vizuri wakiendelea kujifunza na mengine, itatufanya pia tufike mbali.
Yes, vipi mpaka muda huu na ngoma ngapi ambazo unatarajia kuziachia?
Ngoma ni nyingi sana. Ni nyingi, so hapa zinapangiliwa tu ratiba naanzaje kuziachia, ila ni nyingi.
Kwa mpaka muda huu hujaachia hata moja kabisa?
Muda huu bado, ila ndo napanga sasa. Mabomu ndo yaanze sasa kurepuka.
Yes. Vipi, ningetamani uachie watu hata kionjo kidogo kwenye R&B yako, ambao ngoma ambazo zipo, yani kuna banga ambazo unazihifadhi, tungetamani kidogo ya R&B watu wasikie, kwa tumeshasikia rapa tunajua unaweza. Kwa hiyo tunasubiri R&B yako.
Kwenye ngoma ambazo bado sijaachia?
Yeah.
Hapana.
Kwa nini?
Labda kwenye ngoma ambazo tayari nishaachia.
Haina shida.
Mwanaombe na kocha wibombe la ineo no kyangara. Ombe na kocha bato bale motocha beni washichomba makala kumbe aleobe na onda ekyo mishingai bambwele nokonda chingai nechwisa ocha kamosijo karingai nikikwamba yofingai nikuvishe pete unipende kesho zaidi ya jana na leo. Nakupenda sana my baby my girl oh baby. Yeah.
Bembe to the world.
Hiyo ni Afro Bembe kabisa, Bembe.
Umetisha sana kaka.
Asante sana.
Labda neno moja kwa watu wanaokutazama this time na mashabiki wa One Day Yes pia na mashabiki zako.
Neno la kuambia ni kwamba wanayemuona hapa ni mtu tofauti sana. Ni mtu ambaye ana ladha yake fulani, so wajitahidi kunipea sikio, wawe makini na waendelee kunifuatilia, wataenjoy sana. Yeah.
Yes, na labda mtu akihitaji kupata kazi zako anazitafuta kwenye channel gani?
Na channel yangu inaitwa J Dollar OG. Yeah. Unaandika J Dollar OG, unapata kazi zangu zote hapo.
Sio, tisha sana.
Asante sana.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes, ulikuwa nami mwanzo mpaka sasa tunakwenda kufunga kibarua. Nilikuwa na Jay Dollar, msanii toka Malawi. Bwana huyu jamaa ana ladha zake kitofauti kidogo na amekuja na ile ile Bembe to the world. Yani must twende mambele, must twende mbali sana. Na huyu hapa ni DJ Prince, mtangazaji wako every day every time, niko hapa hapa One Day Yes. Fanya kusubscribe, kulike na comment kwenye platform zangu nyingi za One Day Yes, tuko YouTube, TikTok, Instagram, kote ungefanya kutufuatilia ili uzidi kupata vitu vizuri na update mpya. Nyuma kamera niko na director makini Mr. 4K International. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.